Yes, mechi hiyo ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, kama inavyotarajiwa ndivyo naamini itakavyokuwa mechi kali ya kusisimua ya hadhi ya fainali, na itakuwa ya kusisimua zaidi kutokana na sababu kadhaa. Mojawapo ni juu ya viwango vya timu zote mbili. Hivi karibuni Azam imeimarika sana ikiwa na mwalimu mpya kutoka Senegal, lakini akiwa na mwenzake Kalimangonga Ongala. Azam imekuwa sasa ikinufaika na wachezaji wake bora kikosini, inanufaika namna ya kuwatumia vyema kina Akaminko, kina Sopu, kina Kipre Junior, kina Ayubu Lyanga, kina Idris Mbombo, kina Prince Dume Mpumelelo. Inafanya vizuri zaidi mpaka kuhitimisha mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni Azam ambayo katika mechi ya mwisho wametoka kuwafunga Polisi Tanzania kwa idadi ya mabao ambayo ni rekodi msimu huu. Wamewafunga mabao 8-0. Hii inaonyesha namna gani Azam walivyo tayari sasa kuelekea katika fainali hii. Lakini Azam inaenda kukabiliana na Yanga ambayo wachezaji wake nao katika msimu huu wameonyesha kiwango bora sana. Wametoa ubingwa wa ligi kuu wakiwa na pointi 78 ambazo ni rekodi, kwa sababu kiwango cha ufanisi hapo 78 katika mechi 30, maana yake 78 kwa 90 zitokanazo na mechi 30 ukizidisha mara 100 ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.666, around asilimia 87. Lakini ni Yanga ambayo ina mchezaji kinara wa mabao Yena Ntibazonkiza. Hapa nazungumzia Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ana mabao 17 katika ligi kuu Tanzania Bara mpaka anahitimisha. Lakini ni Yanga ambayo ina kipa aliyekuwa kinara wa kuna kitu tunaita clean sheets, akiwa na clean sheet 17 Djigui Diarra. Lakini ni Yanga ambayo imemaliza ligi kuu ikiwa na mabao mengi zaidi kulinganisha na msimu wake uliopita. Msimu huu Yanga wamefunga mabao 61 wakati msimu uliopita walimaliza ligi wakiwa na mabao 49. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo iko bora sana, inaenda kukutana na Azam iliyo bora sana. Azam katika ligi kuu kwa mfano msimu huu imemaliza na pointi 59, lakini msimu uliopita ilimaliza na pointi 49. Kwa hiyo imeongeza pointi 10 katika ligi kuu. Msimu uliopita Azam ilifunga mabao 41 tu, lakini leo hii Azam katika ligi kuu imefunga mabao 55 kuonyesha namna gani ilivyo bora. Lakini Yanga inakutana na Azam ambayo striker wake Prince Dube ametoka kupiga hat-trick katika ushindi ule wa mabao 8. Ana mabao sasa yenye tarakimu mbili, 10 plus Prince Dube. Lakini pia Yanga inakutana na Azam ambayo ina Sopu, mchezaji mwenye mabao mengi zaidi, mfungaji bora msimu uliopita katika kombe la shirikisho la Azam hili ile ambalo anaenda kucheza fainali. Msimu uliopita Sopu alifunga mabao 9. Na ikumbukwe miongoni mwa walioadhibu vibaya mno ni pamoja na Yanga katika mechi ambayo ya fainali ililazimika mpaka kwenda hatua ya matuta kwa sababu Sopu alipiga hat-trick mabao matatu peke yake katika mechi dhidi ya Yanga. Sasa anakutana na Yanga tena, safari hii akiwa Azam. Yanga imetoka kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweka rekodi kuwa timu ya kwanza Tanzania kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho lililoanzishwa mwaka 2004. Nazungumzia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga imefika fainali. Yanga imefungwa nyumbani 2-1, lakini ikienda ugenini ikashinda 1-0. Matokeo ya jumla kati yake na USM Alger yakawa ni 2-2, lakini kwa mujibu wa kanuni za bao la ugenini Yanga wakakosa ubingwa kwa mtindo huo. Ilishinda ugenini 1-0. Wapi? Ugenini kwenyewe imeshinda Algeria dhidi ya USM Alger. Sasa mzuka ule ule bila shaka utaonekana katika fainali kwa sababu Yanga watataka wahakikishe wanatoa mataji yote, kwa sababu la ligi kuu wameshalitwaa kwa mara ya pili mfululizo, na hili ambalo lilitwaa msimu uliopita kwa kuifunga Coastal Union katika fainali watatamani walitwae tena kama walivyofanya katika ligi kuu. Sababu zote hizi zinafanya mechi hii iwe ya kusisimua, mechi iwe ya kuvutia sana, kwa sababu kuna wafungaji walio katika kiwango bora cha ufungaji, kuna matokeo ya jumla ya timu yaliyoimarika zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Haya yote yanafanya mechi iwe ya kuvutia na kusisimua. Mimi naipa 50-50 kwa sababu kama nilivyosema, Azam mfano mechi 5 zilizopita za ligi kuu wamefungwa 2-1 na Namungo, lakini mechi 4 zote wameshinda. Yanga pia wamekuwa katika kiwango bora sana. Sina haja ya kurudia na kumaliza bando lako ndugu mtazamaji na Cisco, ni kwamba Kwa ujumla mechi itakuwa ya kuvutia na ipa 50 kwa 50 kwa sababu hizo za kuimarika zaidi kwa timu hizi kwa kila upande na kuwa katika kiwango bora kuelekea katika fainali hii.